Imani Kajula ameaga rasmi na ameagwa na mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba kuachia nafasi yake kama CEO wa klabu hiyo. Imani Kajula alijiunga na wekundu wa Msimbazi kwa cheo kama CEO akichukua nafasi ya Barbara Gonzalez ambaye yeye aliondoka klabuni hapo. Sasa Imani Kajula atamaliza kazi rasmi klabuni hapo na tarehe 1 mwezi wa 8 ni zamu ya CEO mwingine unayemwona hapo pichani. Tutakwenda kutizama profile ya CEO mpya huyu wa Simba. Huyu anaitwa Uwayezu Francis Regine ambaye ni raia wa nchini Rwanda. Rasmi sasa atakuwa CEO mpya wa Simba kuanzia tarehe 1 Agosti akichukua nafasi ya Imani Kajula ambaye atamaliza mwezi huu. Kabla ya kutua Simba alikuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya APR ya nchini Rwanda, lakini pia amewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha soka cha Rwanda, FERWAFA. Kwa hivyo hiyo ndo CV yake. Huyu sio mpya wa klabu ya Simba akijulikana kama Uwayezu Francis Regine ambaye ni raia wa nchini Rwanda. Hivyo ndio sio mpya. Tusubiri kuona kazi yake itakuwa namna gani. Hatuna cha ziada, na hii ni Real Media. Bye bye.